Tuko tayari kwa ajili ya challenge, kocha huyo Miguel Gamondi akizungumza katika sehemu ya maandalizi huko nchini Misri.
Yeah, kabisa. Na challenge yenyewe ya kwanza kabisa ni dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Labda Juma ulisema Nigeria ni wepesi.
No, sijasema wepesi, nimesema tunawaweza.
Tunaweza. Sasa kama unamweza mtu si mwepesi kwako?
Maanake kuna kaupenyo hivi unaweza ukapambana. Yaani kuna
Pambana. Kuna possibility ya wewe kupambana. Yes.
Possibility ipo.
Sasa yani mimi kwa mfano mimi mtu akiniambia unamweza Juma nikasema namweza Juma kwangu ni mwepesi.
Sure.
Kwa Nigeria ni wepesi kwa Tanzania.
Inawezekana pia. Kwani inashindikana?
Juma mwenyewe ajibu hapa. Ili si hapo nakumbuka kwenye CHAN pia kuna siku ulijimalizaga hivyo hivyo wewe.
Mwache Juma.
Wewe na Pomkai.
Jikange twende. Jikange tuondoke kaka.
Maana yangu ni kwamba tuna wachezaji wanaocheza nje. Wakina Tarik wamejiunga na timu jana, umeona eh? Angalia Mabula sasa hivi anachokifanya kule Azerbaijan, si ndio hivyo? Kwa hiyo hawezi kushindana pale na kina
Kina Ndidi Shimoni.
Kevin
Akina Ademola, Osman.
Kuja kutajia mabeki wao.
Twende.
Nani yule? Kevin Bassey.
Yule wa Mlege yule. Anacheza Fulham.
Ajayi anacheza West Bromwich.
Tuondoke.
Sanusi ambaye anacheza FC Porto.
Kapteni si ameshastaafu yule.
Nani?
Ekong kastaafu.
Nimekutajia mabeki ambao hawajastaafu.
Tajia watu ambao wapo.
Afu sawa na makipa wao wawili, kuna Nwabali, alafu kuna yule
Hao Nwabali yule anacheza Afrika
South Africa.
South Africa, alafu kuna yule anacheza Udinese anaitwa Maduka Okoye.
Kusini yule. Okay.
Yule yuko Udinese.
Yuko Udinese yule. Alafu ni sabu sasa ya kipa ambaye anacheza Afrika.
Mtu yuko Udinese afu yuko sub.
Vipi hapo?
Sisi sub yetu nani Masalanga.
Masalanga. Na goalkeeper namba 1 ni Jacob. Vipi hapo?
Sabu yetu ni nani?
No.
Ni huyo Azam.
Lakini
Foba.
Foba.
Foba. Sabu ya kwanza.
hiyo bado haitoi picha kwamba
Mbona kama
Juma, sikiliza. Unajua changamoto kubwa ni kupenda kusema uongo. Mimi ambayo huwa napingana nayo mara nyingi. Kwenye football chochote kinaweza ikatokea, lakini ndio maana kuna pre-match analysis na after match analysis. Ukija kuangalia kwenye pre-match tunaona kwenye kundi letu si ndo kama underdog kwenye lile kundi.
yeah.
Sijui unanielewa. Kwa sababu unamzungumzia Nigeria ambaye ameshinda hilo taji mara tatu na msimu uliopita, I mean makala iliyopita, yeye kacheza finali dhidi ya Cote d'Ivoire, si ndio?
Alfa finale.
Umetoka kuwazungumza wachezaji wanaocheza kwenye timu yetu akina Mabula wanacheza kwenye ligi ya Azerbaijan, au akina Mnoga, akina Novatus Dismas, na tumekuwa tukiwaona mara nyingi wanavyokutana na wachezaji wetu.
Tarek.
Wachezaji wetu ambao wanacheza nje ukikompea na wachezaji wa Nigeria wengi ambao wanacheza nje, quality yao ni tofauti kaka. Angalia tu madaraja ya timu ambayo wanacheza, au akina Ademola Lookman wanacheza, washawahi au watu ambao washawahi kuwa wachezaji bora wa Afrika wanaocheza nje kaka. Unanielewa?
Victor Osimhen na Ademola Lookman wote washachukua hiyo tuzo.
Kwa yes, you see. Kwa hiyo wana squad ambayo wanaweza kwenda kucompete na Tanzania na wao wasiogope, watatoa respect kwenye timu kwa sababu football lazima uweke hiyo respect ya opponent ambao unacheza nao. Lakini leo kama mimi ni kocha wa Nigeria, hata kama kikosi changu bado hakijajipata kama ambavyo watu wanazungumza, yani siwezi kuogopa kwamba mimi naenda kucompete na Tanzania. Huu tunazungumza ule ukweli. Possibility za kupata matokeo zipo, lakini haiwezi kuwa rahisi kama watu ambao wanafikiria. Leo hii Nigeria ukiangalia kwenye squad ambayo wameita, kila mchezaji unayemwangalia ametoka kutolea mfano Rich hapa, mchezaji goalkeeper namba 1 anaanza anatoka South Africa na hachezi Mamelodi Sundowns wala hachezi Orlando Pirates, ndio?
Anacheza South Africa.
Lakini ndo nyanda namba 1 ambaye anacheza, namuweka bench goalkeeper ambaye anacheza ligi Serie A, si ndio?
Udinese.
Kwa hiyo Juma, unaweza kuangalia hiyo quality. Sisi tuwe na goalkeeper hapa ambaye anacheza ligi 1 hapa au anacheza Serie A, anaanza kule, tutakuja kumweka bench hapa, ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo tunaangalia hiyo quality ambayo tuko nayo on paper, quality wametuzidi na hiyo experience na hiyo mentality. Wewe mafanikio makubwa ambayo umeyapata kwenye michuano Juma, sawa, ni kupata alama 2 Cote d'Ivoire, yani ile michuano ambayo
Kombe la yeah.
Na tunamkumbusha wakati unaendelea, Nigeria ni timu ambayo ina rekodi ya kuingia kwenye 16 bora, sawa, kwenye 16 bora mfululizo, sawa, kulikoni timu ambazo zimefuzu, hizi timu ambazo zimefuzu kwenye hili kundi,
imefanyika Cote d'Ivoire.
Yeah.
sawa.
Wameingia 16 bora na wameingia kwenye zile timu za mwisho ambazo zinamaliza kwenye hatua za mtoano.
So you see, wewe namna ambavyo una struggle kushiriki tu kwenye hii michuano na unaishia kwenye group stage.
Ndio.
Kwa hiyo tunavyowazungumzia Nigeria lazima tuweke hiyo heshima. Unazungumza na mabingwa, unanielewa?
Ndio.
Na ukiangalia kwenye kikosi ambacho kilifika finali kwenye makala iliyopita, bado wapo, ni wachezaji wachache ndio hawapo tena. Maana yake ile experience na mentality ya kupambana wako nayo tayari. Wao wenyewe wanapoenda kushindana, wanapoenda kushiriki michuano ya AFCON, wanaweza kwenda kuchukua ubingwa. Yaani leo Nigeria wanaamini kwamba wana huo uwezo wa kuwa title contender, lakini fair comment. Hivi Tanzania sisi ni title contender kwenye michuano? Tuzungumze ukweli.
No, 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 no. Sio title contender.
Sio title contender. Kwa hiyo unapoenda kucheza na mtu ambaye ni bingwa mara tatu na makala iliyopita kaishia finali, unamzungumziaje kama timu ambayo ni ya kawaida, Juma?
Evans, pengine tukijaribu kuhusisha muktadha sasa wa point ya Ashraf hapo kwamba Nigeria ni title contenders wa michuano hii na pengine msimu uliopita pia au mashindano yaliyopita hawakuchukua ubingwa, so pengine watakuwa wanatamani kuchukua ubingwa, lakini pia unahisi kutokufuzu kombe la dunia kunaweza kukaongeza ile ari ya upambanaji ya Nigeria ambao watashiriki kwenye AFCON hii, angalau kutoa ule uchungu wa Afrika hasa ambao wale ndio Nigeria kwamba bana tulishindwa kwenda kombe la dunia, lakini ilikuwa ni nje tu ya uwezo wetu, lakini hili hapa tumeliamulia tunachukua ubingwa wenyewe.
Inawezekana. Na hiyo kuto kufuzu kombe la dunia, mimi mwenyewe ilikuwa ni matarajio yangu na nilikuwa sitamani kuona Nigeria wana qualify. Kwa sababu kiwanjani mimi hawanishawishi. Ukiangalia the way wanacheza, unajua kuna timu ukiangalia inakupa kila sababu kwa nini ina deserve kushinda. Lakini Nigeria kuna hiyo hali ya kila mtu anajiona mkubwa kuliko mtu mwingine. Yaani kila mtu anacheza kwa sababu ni mimi. Yaani sichezi kwa sababu ni Nigeria, anacheza kwa sababu ni mimi. Yaani Iwobi unayemuona labda Fulham, sio Iwobi unakuja kumuona Nigeria ya wakati huu.
Yeah.
Unajua ukiangalia Nigeria ambayo imetoka kucheza AFCON 2023 iliyofanyika Ivory Coast, ukiitazama ile Nigeria ulikuwa unaiona commitment ya timu. Lakini angalia the way walivyokuwa wanashinda mechi zao. Ni goals nyingi wanafunga watu ambao watu wanajifunga. Yaani wao wamefunga magoli machache ukilinganisha magoli ambayo wao wamefunga. Watu wamejifunga magoli mengi kuliko wao, lakini hiyo commitment ya timu yao ulikuwa unaiona. Angalia hii Nigeria sasa hivi imekaangwa na Sudani chuma 4-0.
Ndio.
Yeah.
Ni kwa sababu unajua kuna hiyo hali ya wa Nigeria sasa hivi kila mtu anajiona ashakuwa faza kwenye timu. Yaani ukiangalia the way ambavyo watu wameanza kubishana, kambi ya national team, hii kambi gani tunaletwa? Yaani unajua hizo picha zinaanzia huko kwamba wanatuchukuliaje? Na njia pekee ya sisi kuexpress hicho kitu ni kuwa tuna performance mbaya kiwanjani. Kwa hiyo hiyo hali inaweza ikapelekea wao kutokuwa na performance nzuri.
Yeah.
Mimi jana nimezungumza hapa. Nigeria wametuzidi quality. Yaani mtu mmoja mmoja wametuzidi. Lakini hii hali inayoendelea kwenye national team yao, sisi tunaweza kudeal nao na tukapata angalau kitu, kwa sababu inawezekana Rich, kwa sababu football unajua imekuwa ina matokeo tofauti.
Hata sare.
Kuna nyakati unaweza ukawa na timu bora na usipate kile kitu bora ambacho wewe unakitegemea kwa sababu ya namna ambavyo wachezaji wako wataamua kui approach hiyo mechi. Unaweza ukawa umekuja na vitu sahihi kabisa kwa watu wako, lakini kinachokuja kutokea kiwanjani kikawa ni kitu tofauti.
Evans, tukiangalia mara ya mwisho Nigeria kupoteza ilikuwa ni dhidi ya timu ya Sudan, walipoteza goli 4-0, lakini baada ya hapo wameshinda almost michezo mitano na kutoa sare 2. Hapa nazungumza sasa kwenye michezo 7 iliyopita. Lakini Tanzania mara ya mwisho tulishinda ilikuwa ni mechi dhidi ya Madagascar ambapo tulishinda goli 2-1 kama unakumbuka vizuri. Lakini michezo mingine yote iliyofuata ni sare 2 na kupoteza mara 4. Hapa tunajumuisha na michezo ambayo ni ya kirafiki pia vile vile. So katika muktadha huo, hayo ambayo unayatarajia kwamba tunaweza tukayapata kwa Nigeria ni yapi sasa? Kwa maana kwamba pengine huo ubavu ambao tunaweza tukaonesha kwa Nigeria ni upi, ili hali rekodi hazituoneshi kama ni timu ambayo ina ule uwezo wa kupambana kwenye michezo ambayo inahitaji matokeo zaidi.
Mimi naamini Rich, mentality ya wachezaji kwenye nyakati kama hizi huwa inabadilika. Ndio maana nimesema kwenye football kila kitu kinawezekana. Huenda hata sisi namna ambavyo tunawaza mashindano haya, tunataka kutengeneza huo utofauti na mashindano yaliyopita. Tunazungumza sisi achievement yetu kubwa ni alama 2 kwenye AFCON. Yaani ni vipi tunaondoka kwenye hii ambayo imekuwa kama sehemu yetu ya maisha. Kwenye AFCON zote tatu tulizoshiriki tumevuna alama nyingi ni 2 na zote ni sare. Kwa hiyo hii naamini inaweza ikawa ni kama call up kwa wachezaji. Kuna kitu kikubwa zaidi ya hiki tunatakiwa kufanya. Yes, kwenye kundi letu sisi ndo watu ambao tunaonekana tunaweza tusipate chochote kwenye haya mashindano.
Kwenye
Yes, yani Ukiweka
Hatuwezi kufa hata na Uganda sasa.
kwenye on paper, yani sisi hatuwezi kusurvive kwa mtu yoyote, lakini kiwanjani vitu vinabadilika.
On paper ndio.
Historia inatengenezwa baada ya mchezo kuisha. Hizi zilizoko huku nje, tunazungumza Nigeria ni bingwa mara tatu wa mashindano ya AFCON. Ubingwa wa mwisho ni 2013. Hapa katikati kote wameshindwa kusurvive kupata ubingwa.
Ambapo kukosa kwao sana ubingwa na kufanya vibaya ni kufika fainali.
Tunazungumza wamefika finali mara ngapi baada ya 2013?
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ndo nataka nikwambie kwamba inawezekana.
Wewe
Yaani sisi tunaweza kuchallenge hicho kitu na kikaonekana.
Kwenye 100% ni asilimia ngapi unaipa Tanzania?
Naamini na 40% za wao kuwa challenge Nigeria.
Akwa challenge hiyo inawezekana, yani si mpira watu wanacheza, sisi tunazungumzia namna ambavyo timu yetu inaweza kwenda kupata matokeo. Alafu umezungumza issue ya mentality kwa wachezaji wa Taifa Stars kwamba wanaweza kwenda kucompete kwenye michuano kama hii, akili zinabadilika. Ulishawahi kuwaza pia upande wa pili kwamba Nigeria sasa akasema no guys, tulishindwa kuqualify World Cup, sawa, qualification. This time tunatakiwa to pull up, na mwalimu akaona kwamba namna gani tunatakiwa kupush ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu kwenye michuano iliyopita wao waliishia finali. This time tunahitaji kwenda kuchukua hilo taji, na hiyo quality wako nayo, wanaweza. Unaelewa? Point yangu ni kwamba namna ambavyo Evans unawazungumzia Nigeria kama jana ambavyo ninukuu kauli yako ya jana kama ni timu ya mtaani, si ndio?
Yaani ni watu wa ndondo, tunachukua star huku star kule tunaleta hapa.
Mimi ndio maana nikakuuliza kama ni no, yani kama unaamini kwamba Nigeria kwenye michuano au kwenye kundi letu unaifananisha na timu ya mtaani, basi Tanzania itakuwa ni kama timu ya kijiweni, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Yani mimi nitakwambia hakuna kocha yoyote, yani hata umpeleke Mourinho sasa hivi aende akasimame kwenye touchline aiongoze Taifa Stars, alafu anaenda kucheza na Nigeria hii, sawa?
Ashrafu.
Haijalishi wana chemistry au hawana chemistry, hawezi kwenda kupishana nao. Yani hatuna watu kwenda kubato nao kaka.
Hans Rafael,
Mambo vipi Raish? You good?
shwari, hongera bana, niko vizuri.
Yeah.
Evans hapo ana imani kwamba Stars inaweza kwenda kuichallenge Nigeria, na mwenyewe anaamini kwamba timu ya taifa ya Nigeria ina wachezaji wengi bora kuliko kuwa na kikosi bora. Naposema hivyo namaanisha kwamba ni timu ambayo haijaunganika, ila ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Akasema ni timu ya mtaani. Yeah, yani hiyo ni AKA sa ya timu ya Nigeria kwa Evans alivyoita. Sijui kwa upande wako, kwa sababu ndo mechi ambayo tunacheza ya kwanza kabisa.
Na ndio itatupa pia picha kwamba haya mashindano tunarudi na chochote kitu ama tuondoke kabla ya mechi zingine kufuata.
Na ndo yes.
Yeah, well, kiukweli wote unaweza ukawaelewa. Evans, Ashraf, wote unaweza ukawaelewa kwa sababu kila mtu ana pointi yake na anajaribu kuitetea. Kwanza kila timu ambayo inashiriki AFCON unaiona kwenye hii michuano ina uwezo wa kumfunga mwenzake, na quality pekee ya wachezaji haikufanyi ushinde mechi ya mpira wa miguu. Unaweza kuwa na wachezaji ambao wana quality, wanatoka Europe, lakini hawako tayari kulitumikia taifa. Kiukweli ukitazama Nigeria kwenye makaratasi hakuna namna tunaweza kuimatch hata timu yao ya tatu. Yaani waite kikosi cha kwanza, waite kikosi cha pili, waite kikosi cha tatu.
Baada tuwawezi.
Hakuna namna tunaweza kuwa match. Kwa sababu ni taifa ambalo limebarikiwa kuwa na wachezaji wengi sana ambao wanacheza kwenye ligi kubwa. Yaani ukienda pale Belgium wamejaa. Ulimwona Arokodare juzi ameingia Wolverhampton Wanderers.
Yeah. Goli lake la kwanza kwa Wolves.
Yeah, nadhani kwenye kikosi ambacho kimeitwa sijamuona.
Yeah, lakini kuna mtu kama Gift Orban ambaye anacheza Italia kule Hellas Verona.
So many players.
Yes, na Terem Moffi ambaye atakuwepo.
Yani ya Moffi, mmoja kati ya wachezaji wenye talent kweli kweli.
Victor Boniface,
Come on. Yani ukitazama Onuachu hapo akina nani, Kelechi Iheanacho Celtic.
Paul Onuachu, yes. Yes.
Yani kuna wachezaji wengi ambao wana quality ambao sisi Tanzania hatuna, lakini hawajaitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza kuona ni taifa la namna gani. Lakini nataka nikwambie quality pekee ya wachezaji haikufanyi ushinde mechi ya mpira wa miguu, kwa sababu nimeshuhudia kwa siku za hivi karibuni Zimbabwe amekwenda Nigeria pale pale amepata sare.
Yeah.
Ukimkompea Zimbabwe na Nigeria ni vitu viwili tofauti. Rwanda ambao sisi tunashindana nao kila siku, inawezekana tumewapita, wameenda pale pale kwenye qualification wameshinda 2-1 dhidi ya Nigeria. Nigeria akiwa nyumbani 2-1 Rwanda.
Yeah.
Nenda kachukue kikosi cha Rwanda kakikompare na kikosi cha Nigeria, mchezaji mmoja mmoja, utagundua kwamba ni mbingu na ardhi. Lakini Sudan, of course, walichofanya Rwanda ni kucheza kitimu na Kucheza kwa determination kwamba tunakwenda kupambana, hatuwawezi mchezaji mmoja mmoja, lakini tunaweza kupata matokeo.
Kuna Sudani aliyoshinda 4-0.
Kwa hiyo sio kama Tanzania haiwezi kumfunga Nigeria, lakini inategemea siku hiyo tutaamka vipi. Inategemea siku hiyo Gamondi atatengeneza approach ya namna gani kuweza kukabiliana na hao watu. You see, AFCON tumekuwa tunaona surprise kila kukicha, zipo nyingi. Sierra Leone tournament iliyopita, Madagascar 2019 pale Misri, nani alitarajia kama Madagascar angeweza kuwa na run ya namna vile, namna ile, lakini waliweza kufanya. So anything can happen. Lakini kwenye
Hata Cape Verde kwenye tournament iliyopita walituonesha vitu.
sure. Kwa hiyo inategemea na mwalimu atafanya nini, ataamka vipi, atatengeneza vipi plan yake, approach, jinsi gani ambavyo atakuwa na react kutokana na mechi inavyokwenda, wachezaji watakuwa na determination ya namna gani kuweza kuamua mechi. Lakini kwenye makaratasi hatuwawezi, lakini kupata matokeo inawezekana.
Inawezekana. By the way, jana Mabula amejiunga na timu, ulimuona piga pale vitu vyake. Tarik naye kaingia kwenye timu jana.
Chazi Momba pia.
Yes.
Alalakia juzi, wiki iliyopita.
Chazi Momba na Kevin pia. Chazi Momba na Kevin John pamoja na Mabula.
Na Mabula.
Wiki iliyopita akiwa na Rochdale alitoa tuzo ya man of the match kwenye mechi ya ligi. Yaani amekuwa na msimu bora sana Alalakia.
Nani?
Okay.
Nao Rochdale wanafanya vizuri kwenye ligi, wanajitahidi pale.
Huko ni wapi ligi 2
League 2.
Kwa hiyo kwa wachezaji kwa mfano hata Mabula pia kwenye mechi ya mwisho amekuwa man of the match.
Sogeza microphone.
Amefunga goli na ametoa assist kwenye mechi ambayo walishinda 2-1.
Wow.
Alitoa pasi.
Naye pia alikuwa alifunga goli na akatoa pass nyingine ya goli na alikuwa man of the match.
Pasi. Jamaa yako yule. Ni mtu wa Mwanza yule.
Mabula.
Mabula atakuwa mtu wa
Mabula ni mtu wa Mwanza.
Mabula.
Mwanza. Safi sana. Ana si
Mimi bado na imani na Gamondi. Mimi na imani na Gamondi kwa sababu ni tactician yuko pale. Kitu ambacho tumekikosa kwa muda mrefu. Tunao wachezaji ambao hawana quality kama Misri, kama Nigeria, kama Cote d'Ivoire, lakini wakikutana na mwalimu ambaye anaweza kutoa maelekezo sahihi, bado tunaweza tukapambana.
lakini ambao wanaweza kupambana.
I don't think kama tutatolewa kwa aibu kama 2019. Yaani kama tutaishia makundi, sitarajii kilichotukuta 2019 kama kinaweza kikatukuta. I think hii tournament Tanzania wanaweza wakahiti hata alama 4
Na hata alama 4.
Maana yake ni kwamba wanaweza wakafuzu.
kwenye kundi ya inawezekana.
Ashrafu utatutafutia pia bwana tujue, kwa sababu tuko kwenye AFCON special hapa. Mechi nyingi za AFCON za Nigeria, mechi zake za kwanza. Tuwape watu wajue. Wao wanajua kila mwaka asilimia kubwa wanakwenda kwenye AFCON, mechi zao za kwanza, ratio ikoje?
Okay. Okay.
Usikute kila mechi ya kwanza hakuna mtu ambaye amewahi kutoka salama. Hilo nayo itatusaidia kujua kwamba no, huyu mtu kwenye historia yuko
Mfano nakumbuka mechi nafikiri ya kwanza ya msimu uliopita walicheza na Ivory Coast, sijui ilikuwa mechi ya kwanza kabisa kwenye AFCON kama kumbukumbu zangu ziko sawa.
Nigeria mechi ya kwanza na hiyo na Ivory Coast na yes, na hiyo mechi ya Ivory Coast walicheza ovyo kweli kweli.
Walicheza na Ivory Coast. Victor Osimhen alikosa magoli mengi sana ile mechi.
Ilikuwa ni sare ile.
Ilikuwa sare, eh? Yeah.
Ilikuwa nadhani nilikuwepo pale kwenye mechi ya ufunguzi pale.
Mimi nadhani
Na watu wakakatia tamaa timu yao, lakini baadaye walifuzu.
kwenye qualification za World Cup juzi juzi hapa nitazama mechi ya Nigeria na South Africa, ile 1-1 imechezwa pale pale SA. Kiukweli Nigeria kuna namna rest defense yao haiko sawa, na ukiwa hit kwenye counter attack unaweza kupata chochote kitu.
Wanakubali. Tena kama huyo Basei huyo nani Ashrafu anasema anajua na
Bora mchezaji kidogo beki ambaye anavuja sana ni Ajai. Ajai anavuja sana, lakini Baze ni beki mzuri. Na sijajua sasa EVANS kustaafu kwa mtu kama Troost-Ekong kunaweza kuwa kumepunguza kitu gani kwenye timu ya taifa ya Nigeria? Kwa beki kiongozi kwenye michuano mingi sana na hata AFCON ya 2000, namuuliza EVANS swali hata 2023 ilikuwa AFCON ya
Juma. Kumbe. Okay.
Yeah.
2023 alikuwepo mmoja kati ya wachezaji viongozi sana pale.
Amecheza.
Kuondoka kwa Troost-Ekong ambaye kwa siku za karibuni alikuwa apate nafasi na ameamua kustaafu, kunaweza kupunguza kitu gani kwa defense ya timu ya taifa ya Nigeria?
Naamini mentality, uongozi. Unajua timu ikiwa inakosa uongozi ni changamoto. Ukipata kiongozi, kuna baadhi ya vitu watu hawawezi kuendelea kuvifanya kwa sababu tunajua kuna sauti ya mtu ipo na itaongea kwa niaba ya mwalimu ambaye hawezi kuingia uwanjani kwa wakati huo. Ekong alikuwa ni moja ya hao watu. Leadership iko pale. Unajua Richi, itazame Sunderland sasa hivi chini ya Granit Xhaka.
Ndio.
Yaani unaona hiyo character ya uongozi ndani yake. Kwa hiyo naamini yes, Thiago Silva, angalia kipindi kile na John Terry.
Chelsea walivyokuwa na Thiago Silva.
Yaani kuna namna, kuna mtu ukimuona unajua kabisa yes, kuna baadhi ya vitu ukifanya kwenye maisha yako ya kawaida ya masiara hapa hatuwezi tena kutoboa. Kwa hiyo naamini kuondoka kwake kuna hiyo leadership inakosekana. Angalia mechi nyingi za Nigeria sasa hivi. Kuna nyakati uelewi ni nani anamwagiza mwingine kwenye eneo la ulinzi. Ni nani ambaye anaweza akazungumza kupeleka ishara kwa watu wengine au kutoa maamuzi kwa watu wengine kwamba hichi kinachofanyika sio sahihi, natakiwa tufanye hivi. Ni nani kwenye kikosi cha Nigeria sasa hivi kidogo imekuwa ni changamoto.
Okay, dakika ni 43 baada ya saa 3 pale. Tunakukumbusha kwamba tuko kwenye AFCON special, tunamalizana nayo hapa, na asante kwa nguvu kubwa zaidi. By the way Hans, tulikuwa tunazungumzia hapa sasa hivi unaweza ukatuma pesa kupitia Azam Pesa.
Yeah.
Unahitaji kuwa na line ya Azam Pesa, sijui unajiuliza naitoa wapi hiyo line yake. Unakuwa na hizo hizo line zako na unaweza ukatuma pesa kokote bila makato, ukatuma pesa kutoa kwenye kampuni ya betting ukaweka kwenye simu yako, ukasafirisha hiyo pesa kwenda benki.
Yeah.
Unaona, yes. Na jana nimekutafuta sana, unakumbuka eh?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.